Aje sasa mrembo, habari yako?
Nzuri sana.
Mbona we mzuri sana hivi, uliumbwa ama ulitengenezwa?
Kawaida tu.
Ah, si kawaida bana, nimeona wengi lakini we naye bana, sio kawaida. Hivi unaishi hii mtaa?
Ya, maisha.
Mbona hapa sipendi kuona wanawake wazuri kama wewe? Kumekuwaje ama we ni mgeni?
Pendi kuwaona.
Eh.
Mimi nakaa hii mtaa.
Sijawahi ona mrembo mzuri kama wewe. Si unisaidie na namba yako
Namba yangu. Ndio imefanya unisimamisha.
ya simu. Kwani ni vibaya kujua na wewe?
Si wewe tu ni wale vijana mnachezanga hizi za wanawake, alafu mnawaacha mwisho wa siku.
Ai, mimi siwezi chezea hisia za mwanamke. Mimi najua mapenzi ni nini.
Nitakuamini aje?
Hutawahi jutia kufahamiana na mimi, nakwambia ukweli. Unaonaje? Takuwa na kujulia hali, hata tunaweza kuwa wapenzi, sijali. Unaogopa nini? Niseme nani? Niseme sweetheart, my dear, ama
Kile unataka tu.
jina lako?
Naitwa Naomi.
Ah, jina nzuri sana. Ai, napenda. Nitakupigia.
Sawa.
Eh, sawa.
Huyu kijana lazima nimkomeshe.
Mrembo, mambo aje?
Poa.
Oh, naona una relax. Mtoto smart sana, unakaa hapa peke yako aje sasa?
Asante.
Si nataka namba yako, nisaidie namba yako.
Mi sina simu
Una simu na ndio hiyo
ya mamangu.
kwa mama yako, unajua namba yake, basi unipatie nayo.
Eh, najua.
Usinipe namba basi.
Unataka kupigia mamangu?
Hapana, unajua nitajua vile nitakuwa nakwambia nikimpigia simu nikipata ni yeye, najua vile nitaongea.
Ni sawa, lakini usipigie mamangu, ni mkali sana.
Oh, sijali.
Ni sawa.
Usiniwekee hapa. Ah, asante. Sasa mimi sasa nitakupigia. Nikikupigia mimi kwanza nitakuhoa.
Usipige
Naona nikikuhoa hivi utajua ni mimi. Sasa ndio utajue ni wewe, utasema, utaniambia kitu. Utasema babe, hello babe, nitajua ni wewe. Nikikohoa nisikie hujasema babe, ama useme ni mimi, ama unaonaje?
mamangu, usipige simu ya mamangu.
Ndio nakuelezea, nasema hivi, mimi nikipiga simu na nitafanya unaelewa hiyo? Sasa utasema ni mimi.
Eh, ni sawa.
Nikifanya ukose kusema ni mimi, utajua ni mamako. Mimi nitamwambia labda nilikuwa natafuta mtu mwingine hivi, usijali.
Ni sawa.
Siwezi kuangusha mtoto mrembo.
Sawa.
Lakini sitakuja tu kuniona siku moja.
Eh, nitakuja.
Sawa, tutapanga.
Haya.
Nimeshukuru.
Haya, siku njema.
Umeshinda aje kazini mume wangu?
Mimi nimeshinda vizuri mke wangu, niko sawa, niko vizuri sana. Niko poa sana.
Pia mimi nimeshinda vizuri huku.
Kabisa.
Alafu kuna ile deal nilikuwa napanga kuhusu kazi yangu, sasa hii naona inaelekea mahali mzuri. Sasa kila kitu naona kinaendelea kuwa vizuri sasa hivi.
Kienda poa si tutafurahi.
Hiyo lazima bana, lazima mambo iko sawa sasa hivi.
Eh? Na mimi leo nimeongea na mama, kaniambia nipeleke mtoto mpeleke huko amemmiss. Sijui kama unasikia aje wewe. Hiyo mambo yako kienda vizuri.
Hiyo ina shida. Hiyo ina shida kama shosho yake ameumisa, haina shida tu tutampeleka.
Lakini simuoni vizuri kwa sasa. Bila na anatoka toka simuoni vizuri huyu mtoto. Akaangi sana kwa nyumba hata.
Shida inaweza kuwa nini? Kwa sababu hata na mimi naingia kutoka kazini hata saa hii simuonagi. Kwa nini sasa anakuwa ni mtu wa kutembea tembea sana siku hizi? Sijui ni kwa nini.
Mi sijui shida yake ni nini juu anashinda kutoka hata tuongeangi na yeye. Anachificha sana kwangu, sipati muda wa kuongea na yeye.
Oh, hapo sasa itabidi sasa mtamchunguze vizuri, vizuri shida ni gani? Ama hata kuna marafiki huko nje wanamsumbua, wanamdanganya, wenye wanasoma na yeye, wanaenda kutembea huko na pale ama vipi?
Yaweza kuwa hivyo, lakini hakujangi nao hapa. Sionanga akiwa na mtu, akikuja na mtu huku kwa nyumba.
Oh, itabidi sasa kama akikuja tunamkalisha chini tujue shida ni gani, kwa sababu mtoto kama yule haitakikani kila wakati kwa anatembea tembea kila siku.
Ni sawa, tukishamuongelesha tusikie ni poa. Hiyo mambo yako ikienda vizuri utatupeleka ushago na gari.
Haina noma tu, mimi ndawapeleka tu, haina shida. Basi yule si mwanangu, si wewe ni mke wangu, lazima hiyo shughuli nafanya mimi.
Sawa, mume wangu.
Wewe sasa naona ulikuwa unalalamika nini? Sasa nimeanza kuonyesha mabesti wangu, umeanza kuwaona, umeanza kuwajua.
Mbona mimi kila mara nikikupigia simu usiku simu yako haingiangi?
Saa ngapi?
Tena nilikupigia simu ilikuwa mida ya saa 3 hivi. Simu yako haikuingia kabisa.
Saa 3 asubuhi ama?
Nashindwa ya usiku.
Ah, saa 3 huwezi nipata. Unajua hizo masaa mimi huwa nafanya kazi usiku na nafanyanga kazi ya online. Sasa simu saa hiyo nakuwa naitumia sana. Ndio maana huwezi kunipata hizo usiku.
Hata kama ni kazi ya online. Kwani huwezi hata kupata muda unaweza ongea na mimi?
Ah,
Ama maybe unakuanga na mwanamke mwingine na sijui.
muda na siwezi kukosa, lakini unajua saa zingine tunaangalia kwa hii maisha. Unajua mimi sitakutongoza ukubali kama mimi ni maskini. Ungeniona maskini haungekubali, lakini juu ya kazi unapata pesa, unaona umepata mtu. Naona unajua mwanaume ni mfuko, ndio maana wahenga walisema ni kazi, tuweke kazi mbele, mapenzi tuweke kando. Si ati sikupendi, lakini jua mimi napenda wewe peke yako, lakini acha tufanye kazi.
Sasa itakuwa ni tu hivyo kila siku.
Si unanikosanga usiku peke yake.
Tangu mimi nijuane na wewe, hakuna siku nimewahi kupigia simu usiku ikaingia.
Sasa usiwe na shaka, nitakuwa natafuta muda kidogo kidogo, nikiwa kazi napitisha kidogo na kupigia, tunaongea, sijali.
Alafu kwani unafanyanga kazi gani?
Nitakuonyesha, bora tu pesa. Ni kazi tu nafanyanga ya online, nafanya usiku, kitu kama hiyo. Ndio hivyo.
Sawa, tangoja.
Sijali.
Lakini leo naomba nikupigie tuongee.
Leo hakuna shida, utapiga leo
Kupigia saa ngapi?
masaa yote, piga, nitashika.
Utashika?
Mbona nisishike?
Usinidanganye bana.
Ah, nitashika, nishakwambia, nimekuahidi.
Usinidanganye.
Ah, siwezi nikadanganya. Ah, msichana kama wewe nikudanganya?
Sawa, nitakupigia.
Kuna wale wa kudanganywa, kuna wale si wa kudanganywa, lakini mimi nakuanga na wewe tu, kitu kama hiyo.
Uongo.
Uongo unaona wapi?
Unanidanganya.
Unaionea wapi kama nakudanganya? Sidanganyi, nakwambia ukweli. Ama ni aje?
Utanihakikishia hicho chenye unaongea.
Eh.
Sawa.
Nilikuwa nakwambia nini? Acha nikuonyeshe kwa nini sasa nikuonyesha namna gani.
Kwani
Nimesahau funguo bro.
umesahau wapi?
Nimesahau funguo lakini
Eh,
kuna ingine nilipea jamaa wangu maana.
sasa itabidi umempigia basi.
Nani?
Jamaa mgani kwanza?
So shida ni mbali bwana. Kuna jamaa wangu anaitwa Kanti, ako na funguo yangu.
Ah, bro, kijana siku hizi walai. Kai.
Kwani unamjua?
Kijana ni mambo mbaya. Siku hizi analeta hapo wapoa kila siku man. Nyumba hadi imekuwa guest. Huyo kijana mnyang'anye ufunguo.
Mbona hapa sikuelewi man.
Ukiendelea hivyo hadi utafukuzwa huku usikii.
Bro, uko sahihi kwa chenye unaongea?
Walai tena hadi nikikwambia hadi jana amekuwa hapa na mpoa huwezi amini.
Sasa kwani bro, mimi unajua nashindwa kuelewa sasa. Kwa sababu mimi jamaa nilimpea funguo kama rafiki yangu.
Sasa unajua
So jamaa yeye amechange nyumba yangu ikawa yani sasa hii ni BNB eh.
wewe hii hadi imekuwa guest bro. Hapa ni kila mdema anaingia hapa. Hadi watu wa plot hapo wote wanajua.
So huyo jamaa itabidi nimnyang'anye funguo yangu basi.
Fanya vile utafanya umnyang'anye juu na
Yaani jamaa ameamua kufanya nyumba yangu ikuwe BNB, si ndio?
hii na utafukuzwa huku man. Tena sikupimi. Wewe fanya vile utafanya tu.
Ah, huyo jamaa kumbe amekuwa noma sasa.
Hadi sasa unaweza mkosa kwa simu.
So mimi unajua ni safi bro.
Habari zenu?
Safi safi.
Mmetulia.
Nimetulia bro.
Bro, unajua yule jamaa Kanti unashinda kupea ile key. Anakuharibia mambo. Hadi kiateka alishaboeka, analeta mademu asubuhi, jioni.
Kanti wewe unanifanyia nini shwari? Yaani unaamua nyumba yangu nifanye guest. Eh? Sawa tu.
Bro, unajua uchunge huyo moto asikuharibie. Nilikuwa nimesikia kiateka akisema atakufukuza kabisa. Acha mimi niende, niko na shughuli naendea. We uchunge.
Sawa bro, thank you.
Haina mambo.
Sawa, thank you bro.
Saa rada hii mali tulikuwa tumekuja kuangalia sasa itakuwaje?
So bro, juu nimesahau funguo, naona itabidi tu niende ama labda nipigie huyo Kanti ndiye anirudishie funguo yangu.
Eh,
Ila sasa nitakuja kukuonyesha siku nyingine labda, si ndio?
haina mambo. Si unifikishe basi hivyo tutarudi hiyo siku ingine basi.
Sawa sawa bro.
Sawa.
Hey, lakini man,
Pole sana. Sawa kijana.
Umeenjoy?
Sana.
Basi naona sasa kwangu mahaba iko.
Natamani kuwa na wewe.
Mi ni wako.
Sitaki hata kukuacha.
Mi ni wako hata mi siwezi nikakuacha.
Kuzalia watoto. Uitwe baba na mimi niitwe mama.
Pia mi natamani hivyo.
Natamani niwe nakuja huku kila siku.
Na kila siku. Sasa sitakuwa naenda kazi.
Utakuwa tu unaenda.
Oh, sijali hapa ni kama tu kwako ukitaka kuja
Utakuwa nakuja jioni.
siku yoyote.
Nalala huko asubuhi naenda. Kweli?
Ni sawa. Si wacha mi basi nioge niende kazi ama.
Ah, mi bado hata sijatosheka.
Lakini si umesema basi tu utarudi kesho. Najua leo sijaenda kazi. Unaona?
Lakini tufanye tu mara ya mwisho, usiuende.
Sijali, sitaki kuchelewa.
Hautachelewa, si. Utaenda tu saa hii.
Masaa nazo zimeenda, zimesonga songa, unaonaje?
Sawa.
Wacha basi wacha nioge niende.
Sawa.
Niko na wewe, hata ukitaka unaweza bakia hapa tupatane jioni. Ama usibakie hapa, unaweza rudi. Unaweza enda ukarudi.
Lakini hautachelewa kurudi.
Siwezi chelewa kurudi.
Sawa.
Ni sawa, wacha nioge niende.
Unajua wangu sasa, mimi nimeona kwa hii dunia mambo magumu ndio huwa inatokea kwa mtu. Mambo mazuri mazuri haikuji. Umeona kitu kama ndoto, ukiota ukikojoa hivi utapata umekojoa. Umewahi ona kitu kama hiyo? Lakini wote unaokota pesa, utawahi pata hiyo pesa. Unaamuka hakuna pesa.
Lakini bro, unajua ndoto huwa wanasema kwa watoto na ndoto za mtu mkubwa, mtu mzima yani, huwa ni tofauti sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa sababu kile ambacho sisi tunaita ndoto kwa mtu mkubwa ni kitu ambacho anatamani kufanya, yani akiwa mkubwa, ama labda anatamani kimuhapenie. Kije kikafanyika katika maisha yake, unaelewa? Lakini ndoto kwa mtoto ni kile kitu ambacho kinafanyika hapo kwa hapo, yani kile ambacho ameona akiwa kwa usingizi, unaelewa?
Sasa unamaanisha hakuna watu wakubwa wanakojoa kwa kitanda? Wako. Kuna watu wazima wanakojoa kwa kitanda.
Labda iwe ni ugonjwa.
Alafu unamaanisha hakuna mtoto anaota akiwa ameokota pesa?
Sijawahi kusikia kwa sababu labda tuulize ma psychologist.
Ni vile wajui watoto wanaotanga akiokota pesa bana, alafu ukiamuka hakuna.
Oh, bro. Tuachane na hayo kwanza. Nilikuwa nataka ile funguo nilikuachia ndugu yangu, kwa sababu nasikia siku hizi wewe nyumba yangu unaitumia kwa njia ambayo sio sahihi. So nilikuwa nataka ile funguo.
Hao watu wanakudanganya bana. Sasa nyumba naitumia kifunguo iko tu hapo. Nyumba ninaifanyisha nini?
Bro, kwa sababu hapo nao kusema kweli utanisamee ndugu yangu, kwa sababu najua nyumba ya mtu ni mahali ambapo unafaa kuheshimu ndugu yangu. So hiyo funguo nahitaji kusema kweli, na haimaanishi ya kwamba mimi sasa tuko marafiki tena. Sisi ni marafiki, lakini kusema kweli hiyo funguo nahitaji kwa sababu nyumba yangu ni nyumba ambayo inafaa kuheshimiwa.
Unajua nini? Watu wakiona watu wanapatana kama sisi vile tuko marafiki, wanatakanga watugombanishe, hawapendi watu wakipendana bana. Ndio maana
So unataka kusema mambo mabaya ambayo wananiambia ni kukusingizia wewe, yani ni wanadanganya.
najua shetani mwenyewe hapendi watu wapendane. Sasa hii ni shetani anajaribu kutuchanganisha ndoa.
Ndugu yangu usiwe mkora kiasi hicho ndugu yangu.
Unaona? Si ati ni ukora, mimi nakuelezea ukweli. Watu unajua kama sisi urafiki, tusipochunga urafiki yetu itakuja kuisha. Sasa tusiwe tunakubali mtu anakuja na ameongea maneno. Umepigiwa? Oh.
Hello? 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 Aha.
Ati kifunguo. Acha kwanza nipigie demo yangu. Kale ka demo nilipata ile siku. Niambia anaitwa nani? Anaitwa Kiki. Acha nimpigie nisikie.
Hello?
Halo?
Hello?
Ah. Nataka John. Mko na John?
Tunataka John.
Umjui?
John wewe simujui.
Oh, basi basi, pole pole, nimekosea namba.
Ati wrong number.
Ah, labda ni wrong number. Sorry. Mama yake ndo anashika simu bana. Hii maneno ni mbaya sasa nitampata aje lakini. Cha nitampigia tu nitampata. Huyu jamaa ni kama arudi kifunguo ashasahau, achane nayo kwanza nimalizane na maneno zangu, kifunguo nitampatia. Hata mimi nitoke.
Kiki, hiyo mimba ni ya nani? Suseme, kwani umekuwa bubu? Mimba ni ya nani mwanangu?
By the way, mtoto wangu amenishinda sana. Nimeharibu pesa mingi nikimsomesha, alafu anabeba mimba. Nimemsomesha kwa shule kubwa kubwa na pesa mingi nimetumia sana. Kwa nini umefanya hivyo?
Na hajamaliza shule imagine. Hii mimba ni ya nani? Suseme tufate huyo kijana.
Na kijana mwingine
Kijana mgani wa wapi? Unajua kwao?
tulipatana na yeye kwa njia.
Ati kwa njia? Aje, alafu akakupea mimba.
Kwani huyo kijana amekupea mimba kwa barabara? Acha mchezo bana.
So tuambie mtoto wangu. Tujue vile tutafanya.
Unaweza kumbuka mahali anaishi?
Napajua.
Unapajua?
Utatupeleka?
Nitampeleka.
Sawa basi, haina shida. Acha kesho asubuhi na mapema tuamkie kumwangalia.
Sawa.
Sawa.
Mambo.
Poa.
Kidogo. Kijana mwenye alikuwa anaishi hapa kwa.
Kijana mgani?
Alikuwa anaitwa Kanti.
Huyo simjui.
Hujawahi muona huyu kijana? Huyu.
Oh, huyo namjua lakini anakujanga anaenda haishi hapa.
Nisa nisaidie na simu yako nimpigie.
Simu yangu sina namba yake.
Saidie tu.
Na usitumie sana, sina credit.
Halo.
Hello, mambo.
Oh, ni nani?
Ni Naomi. Kwani uko wapi?
Mbona unanipigia? Mimi siko.
Nimekuja kwa nyumba napata mlango umefungwa.
Wewe usiwahi nipigia bana.
Kwani shida ni nini?
Na usiwahi kuja hapa kwangu. Wewe tafuta mwanaume mwingine, wanaume ni wengi. Hata hapo si kwangu, usiwahi kuja hapo.
Nimekukosea?
Hapo si kwangu. Na usiwahi nitafuta.
Mbona unahuzunika?
Ni mbaya sana.
Amekudanganya aje?
Nidanganya ananipenda. Hata hana mapenzi na mimi. Alikuwa kunitumia tu.
Yaani mrembo kama wewe unaanza kulia juu ya kijana. Unajua huyo kijana ako na wasichana wengi, anakujanga hapa kila siku, na leo na huyu, kesho na huyu.
Kwa nini hakuniambia ukweli kuwa anipenda? Kwa nini anachezea hisia zangu?
Yaani mrembo kama wewe unazalia juu ya kijana. Tulia, utapata Mungu mwenye amekupangia. Na wa vijana ni wengi siku hizi. Usikuwe na wasiwasi. Unajua wasichana wa siku hizi mnakuanga na tamaa. Utampata tu, acha kulia.
Lakini Kanti nilikuwa nampenda sana. Ni mwanaume ambaye nilikuwa nampenda sana. Nilikuwa nampenda hata moyo wangu. Kwa nini anifanyie hivyo jamani?
Mama ndio huyu.
Ni hapa.
Karibuni.
Ni aje?
Poa.
Ndio huyu.
Si huyu mama. Ni yule mwingine anaitwa Kanti anaishi hapa.
Mwenzako ako wapi?
Mwenzangu yupi?
Kanti anaishi hapa. Kanti yuko wapi?
Kanti ndio nani?
Yule mwenye uishi hapa.
Mbona siwaelewi? Mimi mwenyewe ndio naishi hapa peke yangu.
Ama wewe umetudanganya.
Hapana mama, ni hapa. Huyo kijana anaishi hapa anaitwa Kanti anaishi hapa.
Jamani, mbona hapa ni kwangu na naishi peke yangu. Huyo Kanti ambayo mnamuongelea mimi simjui.
Kweli?
Yes.
Unataka kusema tumedanganywa na mtoto wetu?
Labda Ameconfuse nyumba lakini hapa naishi peke yangu.
Mama sija confuse. Ni hapa Kanti anaishi hapa, niko nakuja huku. Kanti anaishi hapa.
Wewe kijana, sikia. Huyo kijana umjui?
Kwani mnataka niongee lugha gani ili mnielewe?
Sikia, sikia nikwambie. Acha kutupima akili. Acha kutupima akili. Ama tu basi ni dili umepanga na yeye, alafu mtu weke kando kando, si ndio? Ama ni aje?
Sasa nyinyi mmekuja na ukali, nipange na yeye nani? Kwa sababu mimi naishi hapa peke yangu, huyo Kanti ambaye mnamuongelea mimi simjui.
Si mnajuana? Si mnajuana sasa?
Ushainiona unanijua?
Sikujui, lakini kwa Kanti ni hapa alikuwa ananileta humu ndani.
Na sasa kama hunijui, mimi naishi hapa peke yangu. Sasa hiyo
Aha. Hiyo Kanti wewe mjui hata hakuna kijana ulikuwa unapea nyumba kama unaishi peke yako.
hakuna, hii nyumba ni yangu. Mimi mwenyewe ndio na funguo zote za kufulia, natumia kufunga hii nyumba. Huyo Kanti mimi simjui.
Ah, mume wangu, twende nawe kijana police station.
Tunaenda na yeye by the way.
Mimi siendi mahali popote. Hapa ni kwangu. Mimi naishi hapa peke yangu. Nyinyi endeni mtafute huyo Kanti ambaye mnamuongelea. Mimi simjui. Samahani.
Unataka kusema tumedanganywa? Fanya hivi.
Hatutoki hapa bila kumwelewa huyo kijana.
Vaa haraka twende.
Mwambie poa.
Ni aje msupa?
Poa sana.
Uko smart sana.
Asante.
Msichana kama wewe hafai kupanda matatu bana. Siku ingine niambie nikitaka kusafiri mahali nikubukie Uber ama niache.
Mi mambo na usafiri sina haja nayo, niko na usafiri wangu.
Kuna usafiri wako si basi wewe unanipea lift.
Usijali. Siku yoyote utahitaji kwenda mahali popote, wewe niambie, tutakusaidia.
Hiyo ni poa basi. Si nisaidie namba yako?
Uko nayo already.
Si niko nayo? Ni?
Hauwezi elewa.
Kwani imejiandika aje kwa simu yangu?
Hauwezi elewa.
Oh, acha nikuflash tu nijue kama ni wewe nihakikishe. Siamini kama ni wewe.
Si flash uone.
Oh, acha ni flash nione, siwezi amini mimi. Namba naipata kwa simu, labda simu imejifinya ikiwa kwa mfuko.
Itajifinya aje na hiyo ndio namba yangu.
Na by the way naingia iko wapi yako?
Kwa hapo kwa mfuko.
Ah, ni sawa tu. Ama umeconnect na Bluetooth.
Hapana.
Oh. Kwa hiyo sasa unaonaje? Mimi nimekupenda bana.
Hiyo maneno tutafikiria.
Tafikiria. Lakini siku moja utakuja kuniona.
Tutapanga siku gani nitakuja.
Ah, hiyo iko sawa sasa. Mimi nashukia hiyo stage next hapo mbele. Niko karibu kushuka.
Oh,
Nitakupigia simu.
haina shida.
Ah, tutaongea. Na naamini nimeshakuwa yani nishaona tumependana hivi.
Walai, shika tano.
Usi. Sasa unajua nimekupenda bana.
Iko sawa hiyo.
Na wacha nishukie hapo.
Ah,
Hapo mbele tu kiasi.
okay.
Kesho naweza kuja?
Kesho niko busy, pengine siku ingine.
Ama kesho ni mbali?
Eh.
Oh. Utashukisha hapo mbele kwa hiyo barabara? Ah. Ah. Mmefikaje hapa?
Mimi nimeona uko serious na nilikuwa nishakupenda, so nikaamua kufuata.
Si mimi nimekuacha kwa gari, nikakuacha ndani, sasa imekuwaje tena nikupate hapa?
Ah, sasa nini nakushtua hapo? Unaona tu nikuje surprise. Kwani siwezi ku surprise ama?
Ama unaishi hii area?
Ah ah.
Na mimi nimekushuka nikikuacha ndani kwa gari.
Wewe huwezi elewa.
Sasa inakuwaje?
Ah, nilikuwa naonelea pengine naweza enda kuvisit kwako nijue mahali unaishi, vitu kama hizo.
Oh, ni sawa basi, si vile sijajipanga, tufanye hivi. Enda ujiandae, ubadilishe manguo kitu kama hiyo, alafu nikupigie simu tupatane ama.
Haina shida, iko sawa.
Sawa. Umefikaje humu?
Niliona uko serious na mimi nilikuwa nishakupenda, so nikaamua nikutangulie nifike nyumbani.
Si tumeongelea wewe tukaelewana, uende ubadilishe nguo ukuje. Sasa mbona nakupata ndani?
Si mimi nimekuwa nikikufuata mara kadhaa nikajua unaishi hapa, so ndio maana nimekuja.
Ni aje msupa?
Poa sana.
Uko smart sana.
Asante.
Msichana kama wewe hafai kupanda matatu bana. Siku ingine niambie kitaka kusafiri mahali nikubukie Uber ama niache.
Ah, mi mambo na usafiri sina haja na niko na usafiri wangu.
Kuna usafiri wako si basi wewe unanipea lift.
Usijali. Siku yoyote utahitaji kwenda mahali popote, wewe niambie tutakusaidia.
Ah, hiyo ni poa basi. Ah, si nisaidie namba yako?
Uko nayo already.
Si niko nayo? Ni?
Hauwezi elewa.
Kwani imejiandika aje kwa simu yangu?
Hauwezi elewa.
Oh, acha nikuflash tu nijue kama ni wewe nihakikishe. Siamini kama ni wewe.
Sio flash uone.
Oh, acha ni flash nione, siwezi amini mimi. Namba naipata kwa simu, labda simu imejifinya ikiwa kwa mfuko.
Itajifinya aje na hiyo ndio namba yangu.
Na by the way naingia iko wapi yako?
Kwa hapo kwa mfuko.
Ah, ni sawa tu. Ama umeconnect na Bluetooth.
Hapana.
Oh. Kwa hiyo sasa unaonaje? Mimi nimekupenda bana.
Hiyo maneno tutafikiria.
Tafikiria. Lakini siku moja utakuja kuniona.
Eh, tutapanga siku gani nitakuja.
Ah, hiyo iko sawa sasa. Umefikaje hapa?
Mimi nimeona uko serious na nilikuwa nishakupenda, so nikaamua kufuata.
Si mimi nimekuacha kwa gari, nikakuacha ndani, sasa imekuwaje tena nikupate hapa?
Ah, sasa nini nakushtua hapo? Unaona tu nikuje surprise. Kwani siwezi ku surprise ama?
Ama unaishi hii area?
Ah ah.
Na mimi nimekushuka nikikuacha ndani kwa gari.
Wewe huwezi elewa. Kwani kuna shida?
Hakuna shida. Hakuna shida. Ah, ulijuaje hapa kwangu?
Nimekuwa nikikufuatilia. Nikakuchunguza mahali unaishi, nikajua unaishi hapa. So nikasema acha nikuje surprise.
Mbona tumepatana leo? Kwani ulikuwa unanijua before?
Usijali. Utaelewa tu.
Alafu leo si utalala hapa?
Maybe iko sawa.
Hiyo siku ni yetu.
Mhm.
Oh, hiyo iko sawa sasa. Si wacha tutafute tuone tutakulaje basi.
Iko sawa.
Oh, unakula nini?
Kenye utaleta tu mimi niko sawa nayo.
Maana mimi nilikuwa sijaemea kitu. Unajua mimi bachelor na kujanga tu nimekunywa chai ipo chapati. Nafika nalala. Wewe nakulanga huko. Wacha nirudi basi kwa duka. Nione nitachukua kitu gani. Alafu nakunywa soda gani?
Fanta passion.
Ah, hiyo si ndio inakaa damu damu.
Ah.
Mtoto wewe. Aya, wacha niende nikuletee basi.
Ni sawa.
Ndio nikuje tufanye maneno yetu.
Nikuulize, uko sure hakuna wasichana wanakanga hapa?
Niulize. Hakuna, mimi sinanga wasichana wengine.
Na venyewe unakaa player wewe.
Play aje? Mimi unaniona hivi unaniona mimi play?
Unakaa kucheza chezea tudemu tudemu hivi hivi. Leo uko na haka, kesho uko na kengine, unabadilisha tu kama nguo.
Hapana. Hapana, mimi nakuanga royal. Mimi msichana niko na wote.
Mbona ni kama sikuamini?
Ila nashuku wewe sasa unaweza kuwa na wanaume wengine.
Hakuna.
Mtu tumejuana leo tu, umejileta hapa hata sijakualika. Sina, nimeshangaa. Sio unapenda wanaume?
Mimi napenda wewe, sio wanaume, napenda wewe Kanti.
Ah, mimi nikikupata uko na wanaume wengine, ah, utajua ujue.
Huwezi pata. Lakini wewe unakaa venye unakaa. Ni kama kuna tusichana tunakujanga na shift shift.
Hapana. Hakuna.
Wewe sema tu hakuna, lakini nipate wako utanichukia.
Hata hakuna msichana najua hapa kwangu hata. Wewe ndio umejua. Sijui hata wewe mwenyewe sijakwambia, wewe ndio umejileta, sijui umejuaje hata.
Wanaume na uongo. Wanaume na uongo.
Ah, mimi si wanaume, mimi ni mwanaume. Sasa mimi si hao.
Haya, wewe nijue tu kuna wasichana wanaletanga, utajua ujue.
Na utanifanya nini?
Wewe utajua tu.
Kwanza hautaweka nini?
Ni sawa?
Ah.
Haina shida.
Lakini nimeanza kusikia usingizi, tulale. Tutaongea kesho. Ai, salama.
Ai, Kante rada.
Raja chafu man.
Ai, rada kwani siku hizi umechizi nini?
Hakuna kuchizi man, wacha bana.
Ah.
Ni kunoma.
Rada ni gani kwanza, nini imefanyika?
Cheki. Bana jo, jana nimelala na msichana usiku.
Ah.
Sasa mimi nimelala, ile kitu nakumbuka nilikuwa nimemshikia tu hivi. Nimejipata huko man. Nimelala hivi nimeshikilia mawe.
Hiyo ni story ya ajabu. Kitu inaeleweka kweli?
Ati
Ah, mnaenda wapi kwani? Acha hizo.
wacha bana. Ni wewe ama?
Acha hizo.
Hatunajua nilikuwa naona ni wewe msichana.
Sasa wewe ni kuchizi umechizi sasa.
Unanichanganya walai.
Ah, wewe sasa ino ni kuchizi umechizi. Wewe umechizi wewe.
Wacha tupatane baadaye wewe.
Unaenda wapi?
Niombe tafadhali, niombe pasta.
Nigombe, una shida gani?
Majina ananifuata pasta.
Pole sana. Ni ukweli usiku wa leo nimeonyeshwa na Mungu kwa kuwa nitapatana na mtu wako na majini, lakini umefika.
Unajua pasta, mimi nimelala na msichana. Sasa mimi tabia yangu ya kulala na wasichana wasichana. Jana nimelala na msichana.
Amegeuka chini, nimepata asubuhi.
Unalala na wasichana?
Nimelala nje, unaona pastor?
Oh, pole pole, umechafuka kweli.
Nimelala nje.
Mbona unalala na wasichana na wewe ni kijana mdogo sana?
Si ndio nilikuwa nafikiria ni raha pastor.
Raha gani hapa dunia? Hakuna raha kwa wasichana, hakuna raha.
Atakuja pastor.
Atakuja, atakuja, we tulia, tulia hapo.
Niombe.
Atakuja.
Niombe pastor.
Nikuombee.
Tafadhali.
Umeokoka?
Nimekwenda okoka saa hii saa hii.
Utaokoka saa hii?
Saa hii.
Uliwahi okoka?
Ah, sijawahi.
Hujawahi? Na sasa ukiokoka saa hii utaenda kanisa?
Hata sendagi kanisa mimi. Nitakuwa naenda saa hii.
Oh, pole sana. Utakuwa unaenda? Uko sure? Na sasa
Asikuje.
ukiokoka utawahi na wasichana tena?
Siwezi pastor.
Utawahi? Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Kanti.
Unaitwa Kanti? Kanti, pole sana, lakini siku ya leo uamue uokoke.
Nimeamua.
Damu ya Yesu naye na imani itakuosha. Sasa Kati, unaenda kurudia maneno haya ambayo unaenda kukwambia ndio uokoke.
Asante sana. Nafanya.
Unaenda kukili mbele ya Mwenyezi Mungu. Sema, Bwana Yesu, naja kwako siku ya leo, nimeamua kuokoka na kukufuata siku zote za maisha yangu.
Bwana Yesu, naja kwako siku ya leo, nimeamua kuokoka na kukufuata siku zote za maisha yangu.
Amen.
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 Sasa naenda kukuombea ili nikuzingatie na damu ya Yesu.
Amen.
Bwana Yesu, tunakushukuru kwa jina lako, tunasema ni asante kwa sababu ya kijana huyu Kati ambaye unaenda kubadilisha siku ya leo, ambaye ameamua kukufuata. Na sasa Jehova Bwana, umesema wale ambao wataamua kuokoka utawafanya kuwa wana wako. Fire!
Huyu ni wangu aendi mahali.
Fire!
Huyu ni wangu aendi.
Katika jina la Yesu Kristo. Asante Mwokozi, kwa kuwa wewe ni Mungu na utazidi kumlinda katika jina lako. Amen.
Amen.
Kijana, simama sasa.
Nasikia vizuri sasa hii pastor. Nasikia nimetulia.
Pole sana, ni ukweli ulikuwa mahali pabaya sana, kidogo kabisa mapepo akumeze.
Pastor, sasa hii nasikia vizuri. Roho yangu nasikia imetulia.
Hata mimi nina furaha sana kwa kuona nimepatana na mtu ambayo alikuwa amepotea na akamrudia Yesu kabisa. Kusema kweli, hata mbingu najua saa hii inashangilia. Sasa nataka nikushauri kijana, achana na dunia. Dunia saa hii imeharibika. Huko duniani hakuna kitu. Rudia Yesu. Yesu atakupa kila kitu. Yesu ni muweza wa yote. Unaona, hakuna mwenye ameenda kwa Yesu alikosa. Hakuna njia. Unaona vile mimi ni smart.
Naona pastor.
Na sifuati wasichana kama vile ulikuwa unawafuata. Sasa rudia Yesu, na Yesu najua kile chochote, maana Yesu alisema wale kile chochote mtaomba kwa jina langu mudapewa. Sasa kile utahitaji kama ni mke utapata kutoka kwa Mungu. Hapo nje hakuna. Usifuate wasichana kwa sababu wasichana, msichana hutampata kwa barabara ama kwa gari ama wapi. Msichana unampata kanisani akiwa naye pia anatafuta mume hapo kanisani. Maana kanisani ndo watu wanabeba katika mambo yao ya kuomba Mungu ili akawasaidie. Sasa mimi kile ninachokwambia, ukuje Sunday kanisani ili uzidi kufuata Mungu na Mungu atazidi kuwa pamoja na wewe. Sawa kati? Yeah. So
Hapo nimeshukuru na kwa hicho umesema cha kupata mke. Najua pastor, mimi nilikuwa mtu mbaya sana. Sasa nilikuwa nachezea wasichana.
Usijali, saa hii umekuwa kiumbe kipya. Damu ya Yesu imekuosha.
Nilikuwa nasikia
Sasa wewe ni kama mtoto mdogo. Maana damu ikikuosha hakuna dhambi yote, usiwe na shida, hakuna hukumu juu yako.
Kuna msichana nilichezea, nikamweka mimba. Nikakataa hiyo mimba. Sasa walikuja akachukua kijana mwingine best yangu, saa hii ako ndani. Mimi nimeamua saa hii nimeokoka. Naenda nisema ukweli, nitoa huyo kijana, alafu msichana vile alikuwa anabakisha mwaka mmoja amalize shule, nataka nitamsaidia amalize shule, na kimaliza nitakuja mtuombee basi, mtufunge ndoa na huyo basi.
Amen. Nimeshukuru sana, una mafikirio mazuri sana, maana unafikiria vyema. Naona. So ukifanya hivyo na Mungu atakubariki. Ufanye hivyo vile umeniambia, ufanye hivyo, isibaki tu hapa, sawa?
Nitakuja kanisani.
Ukuje kanisani na vile umefanya kutoa jela rafiki yako kwa sababu amefungwa kwa ajili yako. Sasa uende umufikieko na umuombe msamaha kwa sababu nasikia ameangukia kwa mtego wako. Sawa, muombe msamaha na huo msichana pia unayomkaribie mwambie nimekuja turudia maneno, sasa mkae chini vile mtalea huyo mtoto. Hata vile mumezana, ukiamua muoane ni sawa, si ndio? Maana Mungu atawabariki.
Nimeshukuru pastor.
Sawa, hata Siku moja umlete kanisani mkiwa pamoja.
Kuja naye.
Sawa Skati. So mimi acha nikuage na usijali, usijali.
Ndakushavua lakini.
Mimi ni furaha kuona umeokoka. Hapa wewe huna uchafu yoyote.
Sawa.
Sa enda uambie marafiki zako. Najua kuna marafiki pia hata hapo nje, najua dunia imeharibika.
Niko na
Dunia nakwambia, hata wewe unanisikia. Dunia imeharibika. Toka huko, rudia Yesu, geukia Yesu, atakupa kile unachohitaji, maana hayo ni ya kukuangamiza peke yake. Utaenda jehanamu na ulikuwa unasikia habari njema, kwa kuwa Yesu anaokoa na unapata uzima wa milele. Sawa, enda uambie marafiki zako wote wote, ukuna hubiri injili ya Bwana na Mungu atakusaidia sana.
Sawa. Nakuja kanisani Sunday.
Karibu sana Sunday, tupatane kanisani, nikikuona nitafurahia.
Sawa. Nimeshukuru sana. Sawa sawa sawa.
Asante, barikiwe.
Yeah.